Nilimpigia simu na video nikawa nimwambia afute, lakini yeye video zimeenda viral. Ndugu yangu, siwezi nikafanya, huwezi ukafanya hivyo, video zimeenda viral hadi TV ile mmoja mimi nilienda kuizungukia wafute ile video, lakini naona kama amewapa hela, sijui anajidai ana hela sana, video hawafuti, alafu anazidi kuwa jeuri. Ndo kwa maana mimi nataka nimshike nimuumize, mengine atafuata baadaye.
Ibana, mambo vipi mtazamaji wa W.A TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic. Ibana, leo tumeipata nafasi ya kuja kupiga story na Invisible, na katika utafiti ambao tumeufanya bwana, kwenye zile challenge ambazo tumeziona kupitia mitandao ya kijamii ambazo tumeona msanii ambaye anaitwa kwa jina la Max Vocal alikuwa anafanya challenge na mwanamama ambaye ana umri mkubwa zaidi sana kumzidi, na moja ya interview ambazo walikuja kufanya wakasema kwamba wapo kwenye mahusiano, lakini leo tulifanya utafiti tukajua kwamba kumbe ni mama yake na Invisible. Tukaona kwamba sio mbaya, ngoja tuibukie hapa kazini kwake tuje tumuulize baadhi ya maswali kuhusiana na kile ambacho tumesikia, maana tumesikia kuna fujo huko nyuma nyuma kidogo, nyuma pazia kuna fujo kubwa, yeye na Max Vocal ni kama vile wamejibizana vibaya kuhusiana na zile ambazo video ambazo zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii. Leo tupo naye. Bwana, mambo vipi?
Salama kidogo, ndio harakati ziko poa.
Wakati zinaenda hivi, tukizungumzia Max Vocal ni nani kwanza kwa upande wako?
Max Vocal ni rafiki yangu, tena ni rafiki yangu sana tu.
Wewe na Max Vocal mna urafiki wa muda mrefu?
Ya hivi yani toka 2015 ndo tumejuana mpaka hivi. Kwa hiyo ni miaka 10 na zaidi. Ndio.
Sawa. Baada ya hapo tumesikia zile kelele fulani ambazo tumekuja kusikia wewe na Max Vocal kidogo mnajibizana kiupande wa huku nje kidogo na familia. Kwako wewe sababu kubwa ilikuwa ni ipi? Tuambie kwanza ukweli.
Vurugu zilipoanza kutokea ni pale nilipoanza kumkataza, maana kabla hata hawajaanza kushoot mimi nilimkataza. Ya, hayo mambo sitaki kufanya na mzazi wangu, maana yule ni mamangu mkubwa kabisa. Ya. Sitaki hayo mambo mfanye na mama yangu, lakini sijui kama wana issue gani mpaka ikafikia huko wakanikimbia wakaenda kushoot kiwa kimya kimya huko. Kwa mimi nilivyoona nikimnasa tu. Ya. Mungu ndo atajua atafanyaje.
Sawa. Kiupande wa familia labda mliwahi kuzungumza na mama mwenyewe mkamwambia bwana, ushakuwa mtu mzima, achana na hayo mambo, labda unatuaibisha sisi watoto. Mliwahi kuzungumza naye?
Ya, tushazungumza hivyo na nilikanya hayo mambo, ndo kama nilivyosema hapa, nilijaribu kuyakanya hayo mambo. Kinaona yameendelea mpaka yamefikia huko. Ndio.
Ulipozungumza naye yeye mama yako mkubwa, alikwambia kitu gani kiupande wake?
Mimi ni mtoto ya, na tulivyozungumza sijui kama naweza nikayasema hapa. Ya, ila tulizungumza ndio.
Lakini unajua mpaka mje kufanya fujo au kusema kwamba kupigana, kuleta mambo ya vurugu, ina maana kwamba kuna maongezi makubwa ambayo mmeyazungumza nyie kama nyie na mmefikiana kusema kwamba hichi kitu kimezidi, acha sisi tuamue hivi. Labda kiupande wako unaweza ukamwambia kidogo watazamaji ili wapate kuelewa kwamba labda sababu kubwa ya mama kufanya vile ni Max Vocal mwenyewe.
Ya, Max ana mchango mkubwa kutokana na alivyokuwa anafika nyumbani hivi na hivi, tunapikiwa chakula tunakula. Sasa yeye anachukulia huo urafiki kivingine, na mambo ambayo anaanza kufanya sio mazuri kijamii pia. Ndio.
Sawa, tofauti na wewe, watu gani ambao walizungumzia hili swala sana kwa ukubwa kufuatana na kile ambacho mama amekifanya?
Kuna muda mpaka unashindwa kutembea vizuri mjini hivi. Unakuwa ukitembea, mama yake wewe, na yani, sijui nisemeje, napata na hasira hapa mpaka lugha zinakimbia kinywani kabisa. Ndio.
Sawa, baada ya wewe kuitizama ile video, kitu gani ambacho umekuja kugundua? Na moja ya interview ambayo alifanya alikuja kusema kwamba yeye Max Vocal ni mpenzi wake. Najua ndiyo mahusiano kidogo huwaga iangalia kwamba nani umri au mtu ameshafikia wapi. Kwako wewe umejisikiaje na umeamuaje kuhusiana na kile ambacho mama alizungumza kiupande wake?
Yaani hayo maswali unaniuliza ndio yanatuma sasa nizidi kukasirika zaidi. Nizidi kumuona Max Vocal kama vile ni nusu ya shetani au sijui nisemeje.
Lakini nusu ya hapo najua kwamba urafiki upo na yeye anajua kwamba yule ni mzazi pia.
Urafiki upo, lakini tukishaumizana ndio tutaona urafiki upo au utaishia hapo hapo. Hata kwanza tuumizane kwanza, hichi kilichopo moyoni kiishe kwanza. Ndio.
Kwenye upande wa vyombo vya sheria hujampeleka Max Vocal au kwenda kuzungumza na familia yake kwa kile ambacho alikufanyia?
Yaani mimi nataka nimuumize kwanza, kama ni polisi tutaenda baadaye. Ikimnasa kwanza nimuumize kwanza, maana Yeye ni kama rafiki yangu na sikutarajia kama ingefikia huko kote. Ndio.
Na baada ya yeye kufanya kile kitu ambacho alichokifanya, sawa, wewe naye kidogo mmeshawahi kukutana mkayazungumza, ukampa onyo zile ambazo zinazotakiwa nje ya kile ambacho alichokifanya?
Nilimpigia simu na video nikawa nimwambia afute. Lakini yeye video zimeenda viral ndugu yangu, siwezi nikafanya, huwezi ukafanya hivyo, video zimeenda viral. Hadi TV ile mmoja mimi nilienda kuizungukia wafuta ile video, lakini naona kama amewapa hela, sijui anajidai ana hela sana. Hawa video hawafuti, alafu anazidi kuwa jeuri. Ndio kwa maana mimi nataka nimshike nimuumize, mengine atafuata baadaye. Ndio.
Sawa. Kwa upande wa mama vipi, familia nzima mmezungumzaje kuhusiana na kile ambacho alichokifanya? Maana yeye ni mtu mzima na anaelewa na ana watoto kama nyie wakubwa. Mlifanyaje kwa maamuzi yenu kiupande wake?
Kiupande wake kuna mambo yanaendelea, ndio maana nisema hivi mimi ni mtoto, ila hayo ni mambo ya kifamilia. Siwezi penda zaidi yawe huko. Ndio.
Sawa. Kwa ukubwa zaidi kwa upande wako, baada ya wewe kuyatizama na moja ya zile kejeli ambazo unakuja kuzisikia kwenye mitaa, watu wanazungumzia mama yako, unawezaje kushauria kitu kikubwa kwa upande wa wale wasanii ambao wanaweza kawa nao wanatamani kufanya zile challenge na watu wazima?
Challenge, huo wimbo unavyosikia ni msoka kweli. Anasema ni msoka. Wale mabodi pozi. Sasa mabodi pozi msoka, mamangu msoka gani yule wa kusema upige challenge sana mzee? Na licha ya challenge ule ukaribu gani kwanza ambao unaweza ukawepo hapo ili wafikie kukubaliana kupiga hizo challenge, kushoot video na mama wa mwenzako. Kwa hiyo sipendelee hizo challenge ziendelee. Ale na body pose, ale na body pose po. Yaani mpaka huu muziki ni mzuri lakini unaweza ukanifanya mimi niuchukie kwa hiyo style.
Sawa. Vipi waizungumzaje moja ya kitu ambacho labda sisi tunaweza tukashauria wewe na Max Vocal kukutana, alafu muyajenge yasifikie mbali mpaka hapo ambapo mnazungumzia kwamba kuumizana?
Basi kama ni hivyo hivyo ulivyosema ni vizuri kidogo. Kama wewe una mawasiliano na Max Vocal, jitahidini sana ila na sasa tuko kwenye interview. Ila ilikuwa natakiwa tukutane naye kama vile tumshtukize. Sehemu yoyote iwe kwake iwe ni ndo mtajua kitakachotokea pale.
Lakini sio ugomvi, kwa upande wa ugomvi hapana.
Ndio, sio kiugomvi, sio kiugomvi. Ila nataka nikutane naye live.
Sawa. Ninavyojua kwamba rafiki yako ni mtu ambaye ana mke, si ndio? Uliwahi kuzungumza na mke wake ukampa onyo kwamba mwambie mmeo hivi na hivi?
Hapana, sijakutana naye maana ni mambo ya aibu kidogo.
Na upande wa wewe kufika kwao, ushajaribu kufika kwao mara nyingi sana kumtafuta kimrazi tu kumuomba kwamba aache?
Amna, mimi sijafika kwao ila kwa sababu namjua ni mshikaji wangu, nataka tuende kiki ushikaji tu hivi. Ndio.
Okay, usikaji mpaka mfikie kwenye ugomvi.
Mpaka tufike kama ni ugomvi tutayamaliza. Ila nataka nikifika pale kama ni kufuta nini tuyamalize yote tuhakikishe vimekaa kwenye usawa. Yeah.
Najua yeye ni msanii na pia ana usimamizi wake, ana management ambayo inamsimamia. Sawa. Uliwahi kuwafuatilia ukasema kwamba bwana wasimamizi, bwana, kitu ambacho msanii wenu amekifanya labda sio kizuri kiupande wangu, sawa, labda mjaribu kumwambia akae mbali na hilo ambalo anachotaka kukifanya, maana tumeshamkanya kidogo, tunaona kwamba hajasikia. Ushawafuata?
Management niliongea na mtu mmoja tu kwa upande wa management yake. Yeah. Ila kikubwa ni hichi kwanza tuongee naye tu tumalize, maana hata management wake anasupport kitu hicho eti wanachodai eti ina sijui iko viral, inaenda viral. Kwa hiyo kama vile wanashirikiana tu eti kufuta sijui hivi na hivi na inaenda hivi, muyaongee muyamalize. Kwa hiyo naye ameshauri hivyo. Mimi nataka niongee naye, asipotia adabu tutajua kitu tutafanya. Ndio.
Sawa. Kiupande wake labda kuna yale ambayo alizungumza yeye mama kama mama kusema kwamba labda walimpa nusu au tusema kwamba walimpa fedha ili yeye afanye kile ambacho alichokifanya. Mliwahi kumuuliza yeye mama akawa kwamba anakataa kuyazungumza, au kuna lile ambalo aliwaambia familia kama familia kuhusiana na upande huo ambao alifanya hiyo kazi na labda alipewa hicho kiasi cha fedha?
Aya, kwenye upande wa fedha sidhani kama anaweza kuwa alimpa fedha, ila ni vya kwao huko. Ila kifedha sidhani kama anaweza kuwa anaweza kufanya mambo yale kwa sababu ya fedha, sidhani. Ndio.
Sawa. Najua si kwamba walienda kufanya vile labda kuacha na waaga.
Sawa. Baada ya nyinyi kuja kuona ndo mkaamini ya kwamba amekifanya kile. Sawa. Labda sababu kubwa sio Max Vocal, labda naye pia alipendezwa kufanya kile kitu. Kiupande wako, baada ya wewe kumuuliza maswali, uligundua madhaifu makubwa ya wenyewe kufanya kile kitu ni Max Vocal ndo alimchimba mama na akaamua kufanya vile, au ni upande wake tu yeye mama aliona kwamba acha na mimi nionekane kwenye mitandao ya kijamii?
Hapo wote wawili kwanza tuseme wamechangia, maana ingekuwa eti mama naye hajarizia kivile, wangefanyia nyumbani pale, lakini mpaka wafanyie kule, na maana walirizia peke yao, wakawa wameongea kivya kwao, wakaenda wakapelekana huko, ni wao wenyewe wawili. Ndio kwa maana mambo mengine nataka nikutane na Max Vocal tuyamalize. Yaani dakika zinavyozidi kuendelea hapa nazidi kupatwa na hasira. Ndio.
Sawa, ushauri mkubwa ambao unaweza kuambia watazamaji wa WA TV pamoja na wale watu ambao wa upande wako ambao kidogo wameumizwa na hichi kitu, unawezaje kuambia kitu?
Katika maisha kuna mambo mengine huwa yanatokea kwa sababu Mungu ndo amepanga. Ndio. Na usioni kwa sababu imetokea kwa mama mwenzako, rafiki wa mwenzako, rafiki ya mwenzako, ukachukulia kawaida. Kuna mambo mengine yanakuwa sio ya kawaida. Ndio. Kuna mtu anaweza akapitia magumu, kuna mtu anaweza akapitia hivi akapitia hivi, ujue Mungu ndo amepanga iwe hivyo. Lakini kwa hili mimi linaniuzi, maana nakosa hata ile raha ya kusema nitapita mtaani, hey, mama yake hivi na hivi hivi na hivi, Max Vocal, hey, hakuli halali kwa sababu ya Max Vocal. Yani kitu kinaniuzi sana. Hata kama Mungu ndo amepanga iwe hivyo, nitajaribu kukicancel hicho kitu, na naamini Mungu atasaidia, hayo mambo yataisha kabisa. Ndio.
Sawa, bwana, nafikiri kwamba umesikia yale ambayo amezungumza mama yake na mama yetu yule ambaye amefanya kazi, ambaye anasikika kwamba ni mchumba wake na Max Vocal, ambaye amejitokeza kwenye mitandao ya kijamii kwamba anampenda Max Vocal. So umesikia yote, naweza nikaomba tu shusha comment kwa kile ambacho amezungumza na tutakutana kwa wakati mwingine. Asante.